Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi watazamaji wa Imamu Dawa Kakuma. Hii ndio chaneli yenu pendwa ambayo inawaletea mada aina tofauti tofauti, na leo tumekuja na mada moja ambayo ni je, Biblia ni kitabu cha Mungu? Kisha kabla sijaingia ndani na nikaanza kufafanua, kwanza nimpe fursa mwalimu wangu ajitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina mimi naitwa Mude Hassan. Karibuni chaneli yetu Imamu Dawa Kakuma. Kabla hujaanza kuangalia, piga subscribe.
Na kwa hayo machache ya kujitambulisha mwalimu wangu, na mada yetu ni je, Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu? Sasa kabla hatujaingia, tunaomba hapo chini mfanye subscribe na ili mpate mengi moja kwa moja. Msomaji, leo tumekuja kutafuta, je, hizi vitabu, katika hizi vitabu vinne zimeshushwa na Mungu, Biblia ipo? Nisomee Qur'ani 3:3 inasemaje?
Qur'ani 3:3 mwalimu inasema,
Inasemaje mwalimu?
Amekuteremshia kitabu kwa haki, kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Naam. Naam, hapa tunaona vitabu viwili ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoteremsha. Bado tunatafuta, je, iko kile ambacho tunatafuta ndani yake? Msomaji, nisomee Qur'ani 17:55.
Qur'ani 17:55 mwalimu inasema, Inasema na inaendelea kusema, Na Mola wake mlezi anawajua vilivyo waliomo mbinguni na katika ardhi, na hakika tumewafadhilisha baadhi ya manabii kuliko wengine, na Daudi tulimpa Zaburi.
Semaje? Inasemaje? Naam. Naam. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza anayajua yale yaliyomo katika ardhi na mbinguni. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ya kwamba Nabii Daud amempea kitabu kinaitwa Zaburi. Sasa katika vitabu vile vinne ambazo tulivyosema, tumetaja vitatu, Injili na Taurati na Zaburi, kimebaki kimoja. Je, tutapata ile swali yetu ambayo tumeulizwa? Somaji, 17:105 inasemaje?
17:105 mwalimu inasema,
Inasemaje?
Inasema 17:105.
Tano.
17:105 inasemaje?
Inasemaje?
Na kwa ajili ya kuleta haki ulimwenguni ndiyo tumeteremsha Qur'ani.
Hapa tunapata kitabu cha nne ambacho ni kitabu ambacho kilichoteremshwa nacho ni Qur'ani. Sasa tukiwa tukirudia zile ambazo vitabu tumepita, kama Bible iko, tutakuja kuangalia. Je, msomaji, kitabu cha kwanza tulisema ni Taurati, alipewa nani?
Musa.
Injili akapewa nani?
Isa.
Injili, Zaburi akapewa nani?
Daudi.
Kisha ya mwisho ni ya nani? Qur'ani alipewa nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Vile tulivyokaa tumeanza katika aya ya kwanza, ya pili hadi ya tatu hadi ya nne, tumekosa hiki kitabu kinaitwa Biblia. Je, hii Biblia kwani imetokea wapi na ina mwelekeo wa kuenda wapi? Katika sisi vile tumeangalia katika hii Biblia, wenzetu ama ndugu zetu wanatumia kila siku, wanabeba kila sehemu, na hamna andiko ambayo inathibitisha ya kwamba hii Biblia ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa sitaki kuongea mingi, msomaji, nisomee Dibaji 3 hadi 1 inasemaje?
Dibaji 3-1, mwalimu, inasema
Anasemaje?
hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii. Kwa mfano, ilikuwa hapana budu kufikiria kwamba hilo jina la Mungu katika
Subiri kidogo. Hapa tunaona ya kwamba hili Biblia, kwa sababu tumekosa katika vitabu za Mwenyezi Mungu. Sasa itakuwa ni vitabu za wazungu ama vitabu za nani, hatuwezi tukasema, lakini hapa tunaambiwa ya kwamba hata watu walipokaa, kwa sababu mtu kama anataka kubuni kitu fulani lazima afikirie. Sasa kwa kubuni kwa kitabu hichi cha Biblia walikaa ili wabuni, na kubuni kwao wakaanza kutafuta hivi huyu Bwana Mungu tumuite nani? Wakaanza kubuni sasa, wanaulizana, tukimwita hivi itakuwa ni hivyo, tukimwambia hivi atakuwa ni hivi. Sasa msomaji, tuambie walitaka kumuita vipi?
Hilo jina la Mungu katika Agano la Kale litaandikwa Jehova,
Hapo wanafikiria, je, hii tumuite Jehova Mungu,
Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Litakapopigwa chapa kitabu cha Agano la Kale, kutakuwa na maelezo maalumu juu ya neno hilo, pia maendelezo ya majina yote ya watu na ya mahali. Ilikuwa lazima yafikirie tena na mwingine.
Hapo tunaambiwa kwa sababu walipokaa wakafikiria jina la Mungu kwanza wamuite nani. Walipopata hizi mbili, kisha wakafikiria tena kutoa, kupunguza, mengine kuongeza. Wakaanza hapo kuongeza majina na kupunguza majina. Na msomaji, bado tutakuwa tunaangalia hapo mbele tuone zaidi.
Kutengeneza jambo hili lilikuwa kazi kubwa sana,
Kwa kufikiria ya kuwa kutengeneza hii jina la Mungu, kupunguza na kutoa vitu, ilikuwa ni sio kazi rahisi.
kwa sababu yapo majina zaidi ya 3500.
Tunaambiwa ya kwamba majina zaidi ya 3500 ambazo zilikuwa ndani ya Bible wamebadilisha, wakazitoa.
Tena jina la kitabu chenyewe lilifikiriwa kama kiteo magano, kuitwe Magano Mapya au Agano Jipya.
Kiitwe. Hapa wakakaa na kufikiria, kasema kwa jina la Mungu tumeshapata. Sasa hiki kitabu tuite jina gani? Kaanza kufikiria sasa. Huyu mmoja akasema, hii si ndio tuite tu Maagano Mapya. Yule mwingine akasema hii haitawezekana, acha tuite Agano Jipya. Msomaji, tutaki kuongea sana, acha nisomee katika hii Bible. Tunaona saa hii mambo mengi yametokea, kuna vitu zimetolewa, kuna vitu zimeongezeka. Kitabu chenyewe ni kitu ambacho wanadamu wamefikiria. Sasa kwa sababu mara zote mwanadamu anakuaga na kiburi na kuongeza vitu ambazo yeye anazitaka katika moyo wake. Sasa shida ikatokea hapa, wakaanza kuwatusi pia manabii, kaanza kumtusi Mungu pia tutaona, lakini tutaanzia katika manabii. Msomaji, kuna watu wamefikiria hadi wakapitiliza, wakaanza kuwatusi manabii. Nisomee Mwanzo 9:20 inasemaje?
Mwanzo 9:20 mwalimu, inasema na inaendelea kusema, Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa,
Inasemaje? Naam. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba huyu ni Nabii Nuh ambaye katika Qur'ani sura nzima ameitwa katika jina lake Suratun Nuh.
Tunaambiwa ya kwamba yeye alikuwa amekunywa pombe na akalewa, na huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hadi huko mbele kuna vitu zimetokea ambazo ni vitu za kushangaza. Msomaji, endelea.
Akanya divai, akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba Kanaani akaona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje sehemu ya Yafethi, wakatwaa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufundika.
Wote. Sasa hapa tunaambiwa ya kwamba huyo Nabii Nuhu akanywa pombe, uchi wake mtoto wake akaona. Yule mtoto akaenda nje akaambia wale wengine, wakachukua nguo wakamfunika. Huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye anadhalilishwa hivi katika Biblia. Tuende katika mtume wa pili ambaye naye amedhalilishwa. Mwanzo 19:30.
Mwanzo 19:30 inasema, mwalimu, Lutu akapanda kutoka Soari akakaa mlimani na binti zake wawili pamoja naye, kwa sababu aliogopa kukaa katika Soari, akakaa katika pango yeye na binti zake wawili. Yule mkubwa akamwambia mdogo,
Basi subiri kidogo. Hapa ni mtume wa pili pia anayedhalilishwa katika Biblia. Tunaambiwa ya kwamba yeye na binti zake wawili wakatoka katika Soari na kuenda katika pango. Sasa kuna mambo pia imetokea ya kumdhalilisha na kumtusi pia, tutakuja kuona mbele inasemaje.
baba yetu ni mzee, wala hakuna mtu mume katika nchi atuingilie kama ilivyo desturi ya dunia yote.
Subiri. Hapa yule mkubwa ama binti wanasema ya kwamba kwa sababu sisi na baba yetu ndo tuko katika hii mlima, hakuna mtu ambaye anaweza akatuingilia kama vile iko desturi ya dunia yote. Sasa wakaamua kitu ya kufanya ambao kimeandikwa katika Biblia. Ni nini hicho, msomaji? Endelea.
Haya na tumnyeshe baba yetu mvinyo, tukalale naye ili tumhifadhie baba yetu uzao.
Subiri. Hapa watoto wakaamua kulala na baba yao, tena wakitumia pombe, na pombe tunaambiwa ni haramu. Hapa ndio tunaambiwa wamempea mvinyo ambayo ni pombe ili waende walale wazini na baba yao. Endelea msomaji.
Wakamnyesha baba yao mvinyo usiku ule, akaondoka ule mkubwa akalala naye, wala yeye hana habari alipolala wala alipoamka.
Na tunaambiwa ile siku ya kwanza walimpea baba yao pombe, kisha yule mkubwa akaenda akalala na baba yake akiwa ajui amelala wapi usiku na asubuhi ameamkia wapi.
Ikawa siku ya pili,
Hii tena ni siku ya pili.
mkubwa akamwambia mdogo,
Yule mkubwa akamshauri yule mdogo, tazama,
tazama, nimelala jana na baba yangu,
akiwa akimwambia yule mdogo ya kwamba jana amelala na baba yake,
tumemnyesha vinyo,
nimempea pombe,
tena siku huu
na leo usiku
ukaingie ukalale naye.
basi baba yetu tena tumpee pombe ili alewe tena uende ulale na yeye.
Wakamnyesha tena baba yao
Na wakampea hiyo pombe vile walivyopanga.
mvinyo usiku ule, akaondoka mdogo akalala naye, wala yeye hana habari
Hapa ndio huyu ndio mtume wa Mwenyezi Mungu pia anatukana katika Biblia namna kama hiyo.
alipolala wala alipoondoka.
Hapo ndo tunaambiwa wamempea pombe, baba ajui amelala wapi na ameamkia wapi, na wameshamaliza haja yao waliokuwa wakihitaji. Sasa hiyo ndio Biblia inawatusi hivyo manabii. Sasa kuna mtu mmoja ambao wamefikiria wakaleta akili, lakini kufikiria kwao ndio kuharibu kwao. Somaji, Nisomea Tito 2:13 inasemaje?
Tate. Tito 2:13 mwalimu inasema, Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Inasemaje? Hapa Yesu Kristo wakamwambia Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Pia Yesu na yeye akasikia akawajibu ya kuwa katika somaji Yohana 14:27 inasemaje?
Yohana 14:27 mwalimu inasema, Inasema
Inasemaje? 28, 28.
28. 28 mwalimu inasema, Mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia, nendeni zangu, naenda zangu, tena naja kwenu.
Inasemaje? Naenda zangu,
Kama mngelipenda, mngalifurahi, kama kwa sababu naenda kwa Baba, kwa maana Baba ni mkubwa, Baba ni mkuu kuliko mimi.
Sasa walipomwambia Yesu Kristo ambaye ni Isa bin Maryam, yeye ni Mungu mkuu na mwokozi wao, Isa akasema hawa jamaa wameleta shida sasa. Na akawaambia Mungu ama Mungu ni mkuu kuliko mimi, mimi sio Mungu, Mungu ndio mkubwa kuliko mimi. Ndio tukimalizia malizia katika mada yetu ya leo, pia Biblia ikaanza kumtusi Mungu na kutambua hadi ukumbavu wa Mungu, na Wakorintho wa kwanza 25, 1:25.
Wakorintho wa kwanza 1:25 mwalimu inasema,
Inasemaje?
Inasema na inaendelea kusema, kwa sababu upumbavu wa Mungu una hikma zaidi ya wanadamu.
Naam. Hapa Mungu, wanasema wanamwabudu Mungu, wameandika kitabu nini tena, wanamtusi Mungu, wanasema upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu. Msomaji endelee.
Ina hikma zaidi na wanadamu.
Na udhaifu wa Mungu.
Na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu.
Hapa wenye wameandika hiki kitabu wakaanza kutambua upumbavu na udhaifu wa Mungu. Pia kwa sababu muda inatupa msogo, tumalizie ya kwamba kuna sehemu wakamtusi na kumdhalilisha Mungu wakiwa wakisema ya kwamba, msomaji, Matendo ya Mitume 19:37 inasema.
Matendo ya Mitume 19:37 inasema mwalimu,
Inasemaje? Nataka kujua hapo.
Kwa maana mmewaleta watu hawa wasioiba vitu vya hekalu wala kumtukana Mungu mke wetu.
Nasikia Mungu wakasubutu kumuita ni mke wao. Sasa Bwana Mungu pia na yeye akafikiria, akaona hawa jamani wakumbavu kabisa, nini mimi waniite mke wao? Somaji, hatujui amejibu nini hapo. Na yeye amejibu kwa hasira. Amesemaje? Yeremia 3:14.
Yeremia 3:14 mwalimu inasema,
Inasemaje?
Yeremia 3:14 inasema na inaendelea kusema, rudini Enyi watoto wenye kuasi, asema Bwana, maana mimi ni mume wenu.
Yes. Hapa Bwana Mungu pia kwa hasira yake, kumbe alikuwa anawajibu na kuambia ya kwamba nyinyi hamwezi mkaniita mimi mke wenu, sababu mimi ndo inastahili niwe mume wenu. Hapo ndo tumemalizia. Hii ndio kitabu ambacho ndugu zetu wanayofuata. Kwa hayo machache.